E bwana, mambo ni moto, ila mwisho siku naweza sema pia mambo ni fire. Mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa Shanta 5 TV, hope uko poa kabisa, una enjoy life mida hii na time hii, ikiwa ni asubuhi nyingine tena, siku mpya tuliopewa na Mwenyezi Mungu, tumepewa pumzi na uzima, basi haina budi kumshukuru yeye aliye juu, maana ndo anayetulinda na kutuongoza kila siku. I go by the name Jackson Jackson, all the way from 255 Tanzania. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel ya Shanta 5 ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zote kamili za ukweli na za uhakika kila time na kila muda kwenye simu yako na popote. In business back in story, tunakuja kule kule kwenye stories za town ambapo tunajua kabisa mnamo tarehe 2 ndio siku ambayo msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz aliongeza mwaka mwingine, yani ilikuwa ni siku ya birthday yake, lakini pia ni siku ambayo aliweza kupata mtoto mwingine wa kiume. Mtoto ambaye ameweza kuzaa na bibi kutoka pande za Kenya, Tanasha Donna, alijifungua tarehe 2 mwezi wa 10, ambapo pia ni birthday ya Diamond Platnumz. Na kama unavyojua Watanzania wengi sana bado wana hamu na wana kiu ya kumuona mtoto wa Diamond Platnumz, wamuone sura yake au chochote kile. Ila kwa siku ya jana kuna picha ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mkono wa mtoto wa Tanasha Donna, ambao kwa kweli wanazengo wa kukaa kimya walianza kuja juu kwa maneno. Kama tunavyojua bana, wabongo bana hawezi kuona kitu wakakausha. Ni mkono wa mtoto wa Tanasha Donna ambao kwa kweli ulionekana kama ni mweupe sana. Kwa hiyo wanazengo wakaanza kuleta yale ya kwao, kwamba wakianza kupaisha kwamba mtoto inawezekana akaa ni albino au ni mzungu. Maneno yakaa ni mengi, wengine wakisema kwamba tunasubiria sura ili tuanze maneno, lakini kwa huo mkono tu tushaanza kuona Simba hapo una kitu, yani kwamba design kama wanamnanga Diamond Platnumz. Sasa hii ni kitu ambacho kwa kweli kimechukua headline kwenye mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakijadili ule mkono wa ule mtoto kwamba ni mweupe kupita kiasi. Kwa kweli hata wewe mwenyewe ukiangalia hapo unaweza kuona kwamba mkono wa mtoto huyo ni mweupe sana. Wewe mwenyewe unaweza kusema kama ni albino so albino, mzungu so mzungu. Ila basi mwisho siku mimi naweza kusema kwamba tusubiri tuone itakuwaje. Basi tumsubirie mtoto huyo, siku tunaonyesha sura yake kamili, basi ndo wanazengo waanze kupiga tena kelele. Ila kwa staili hiyo mimi naomba kwanza wanazengo wakaushe kwanza, maana not good man. Kwa leo mimi naishia hapo, tukutane tena time nyingine. Mimi Jackson Jackson na hii ni Shanta 5. Muhimu tu usisahau kusubscribe channel ya Shanta 5, utakuwa umetisha sana sana. I'm out yo.